Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Moja ya taarifa ya kimichezo ambayo imetufikia hapa ni kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewataka wadau wote wa michezo akiwemo kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuwasilisha malalamiko yao licha ya taasisi hiyo kuwatuma maofisa wake kufuatilia yanayoendelea kwenye ligi kuu bara. TAKUKURU ametoa kauli hiyo kufuatia hivi sasa wadau wengi wa soka kulalamika juu ya uwepo wa rushwa michezoni katika kuzihujumu timu kwenye mechi za mwisho za ligi kuu bara. Zahera mara kwa mara amekuwa akilalamika juu ya baadhi ya timu kutumia vibaya fedha zao katika kuzihujumu timu nyingine. Naibu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo alisema kuwa kwa upande wao tayari vijana wao wapo kazini kufuatilia kila kitu kinachotokea katika ligi kuu kupitia timu shiriki, huku akiwataka wadau akiwemo Zahera kuwapelekea malalamiko yao ili aweze kuyafanyia kazi. Alisema kwamba ni kweli hizo taarifa zimetufikia, lakini kitu kinachotusikitisha sana kutoka kwa wananchi wadau ni kwamba mambo yanayoongelewa na watu, lakini wahusika wanaoguswa na hayo mambo hawaji kutupa taarifa kwa ufasaha, yani kutupa kamili nini kimetokea, nani kafanya nini, wakati gani na wapi. Sasa tuna taarifa lakini ni za kuungaunga mno. Sisi tungependa hao watu wanaolalamika waje watueleze nani kachukua rushwa, wakati gani na wapi. Sisi tutaingia kazini, yani tupo tayari. Tumepata habari nusu nusu, vijana wetu wamekwenda kufanya uchunguzi, lakini inakuwa ni vyema kama tunapata taarifa ambazo zimejitosheleza kwa sababu inatusaidia kuanza na tatizo kuliko kusubiria, alisema Mbungo. Chanzo chake ilikuwa ni Champion. Basi endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata stori zaidi mbalimbali za kimichezo kupitia hapa hapa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.